Huenda ukawa unajiuliza maswali mengi sana juu ya Mnyamwezi Harmonize au Mapenzi kwa Boy himself kuchukua maamuzi mazito ya kufuta ujumbe ambao ulikuwa unamtambulisha vyema kati ya wasanii ambao wamesainiwa WCB Wasafi. Harmonize au Mapenzi kwa Boy himself, ujumbe huo ulidumu takribani miaka 4 kwenye page yake ya Instagram, ila kwa sasa Harmonize au Mapenzi kwa Boy himself amefuta ujumbe huo wa kuonyesha kuwa yuko chini ya lebo ya WCB Wasafi. Ujumbe huo umefutwa kwenye page yake ya Instagram na kuandika ujumbe mwingine kuwa WCB for life. Ina maana kuwa Harmonize kwa sasa hayupo tena kwenye saini ya WCB Wasafi kama before alivyokuwa anatambulika vyema. Kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wakimfollow kwenye page zake za Instagram, wanapata details za kutosha kuhusiana na muziki wake, wapi yuko kwenye lebo gani. Kwa hiyo kwa sasa amejaribu kufuta hiyo. Hiyo inadhihirisha dhahiri kwa watu wengi kuwa kwa sasa wanajaji kusema kuwa Harmonize kweli yuko serious na yuko mbioni kuondoka WCB Wasafi. Ila kilichopo ni mapicha picha na kuzugwa kazi. Kilichopo ni mapicha picha na kuzugwa kati ya mashabiki na watu wengine, lakini ukweli wa mambo huenda hivi karibuni kikatokea kitu kikubwa Harmonize kujiondoa WCB Wasafi, kwani hii ni njia mojawapo ambayo Harmonize ameitumia ni sio nzuri, kwani hapo before alikuwa akionekana kuwa yuko saini under WCB Wasafi, ila kwa sasa hayuko saini under WCB Wasafi. Nafikiri umenifahamu vyema. Huu ndio ujumbe ambao unasambaa kwenye mtandao wa Instagram, watu wengi wakijaji na kujiuliza maswali mengi kuwa wanaona mapicha picha, mambo bado hawaelewi. Huenda ikawa taarifa hizi zina ukweli ndani yake, Harmonize kujengua katika lebo hiyo ya Wasafi. Chukua time yako wewe kuendelea kusikiliza more exclusive on GQTV Online bana. So unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram kwa jina hilo la moja la GQTV Online, na Facebook pia natumia kwa jina hilo la moja la GQTV Online bana. So fanya kunifollow huko tuendelee kuyajenga. So next time.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.